Ndugu mtazamaji, najua video hii sio ngeni kwako, imeshatapakaa mitandaoni ikimwonyesha marehemu aliyepoteza maisha siku ya jana tarehe 17 katika baa ya Lemax Sinza jijini Dar es Salaam kwa kupigwa risasi na bastora. Huyu alianza kwa kumuua mwenzake kisha kujiua. Ukicheki miguuni chini unaiona bastora iko pale miguuni chini. Hapa ni eneo la baa ya Lemax Sinza jijini Dar es Salaam. Marehemu huyu hapa tumepata video nyingine ya kwamba alikuwa akichukua mafunzo ya kutumia bastora. Hapa yuko mafunzoni katika kujifunza kutumia bastora kama unavyoweza kuona. Video hii inaonyesha akiendelea kutumia bastora, akiendelea kujifunza kushuti na anacheka, anaonyesha ni mtu aliyekuwa anaenjoy sana kitendo hichi cha kumiliki bastora na kuitumia.
Kwa nini? Angalia, utapiga vizuri hivyo
Sijajua ni mtu aina gani.
hamna uchawi.
Lakini pia habari ambazo tumezipokea nyingine ni kwamba ni siku ya tarehe 13 mwezi wa 6 alikuwa na birthday. Na cheki hapo inaonyesha ni mlengaji mzuri, anajua kulenga, sio mchezo kuweza kutarget hapo na umbali uliokuwepo.
Waamini? Yeah.
Siku ya tarehe 13 alifanya birthday, yani sherehe ya siku yake ya kuzaliwa, na katika sherehe yake alikuwa na keki yenye bastora kwa juu, yani keki yenye umbo la bastora pale juu.
Ah, nimekupiga picha sio. Sasa hapo shatoka. Chukua magazine. Chukua magazine.
Kwa hiyo inaonyesha ni bastora ni kitu ambacho alikuwa anakipenda na anatamani sana kukitumia au kuwa nacho kwa mtazamo wa matukio yake ukilinganisha.
Wewe ukishaona walimu wanakusisitiza sana, ujue kuna kitu.
Ukitizama hapa ambapo anatumia bastola na jinsi anavyokuwa na furaha, anavyojiachia, na vile kwamba alifanya birthday na bastola ikiwa juu, na tukio la kule Sinza baada ya simulizi ya watu mbalimbali kwamba jamaa alikuwa akatulia kaiweka bastola hapo hadharani ikionekana na watu walikuwa wakizingua na watishia, inaonyesha moja kwa moja ni type ya mtu ambaye alikuwa anapenda sana kumiliki hii chombo na pia kuitumia.
Haya, piga vizuri. Vizuri.
Hebu mtizame ulengaji wake.
Koki, koki, koki.
Huyu bwana kwa sasa ni marehemu na alimuua mwenzake mmoja na kisha yeye kuondoka duniani pia kwa kujiua kama ulivyoona video ya mwanzo. Aliyeuawa alikuwa akijaribu tu kumzuia kwamba asifanye fujo wala asitumie silaha wala kuonyesha silaha mbele za watu, kisha akaambulia yeye aliyekuwa anajaribu kumzuia na kumtuliza akaambulia kupigwa risasi na kupoteza maisha yake.
Bu. Nikuta kwa nguvu. Ila bado yuko vizuri. Ule hujatoka kwenye weusi, lakini usiseme napiga napiga sasa napiga napiga.
Jamaa akapagawa kisha akaanza kupiga juu na kuwatishia watu wengine ambao wanataka kujaribu kumfuata, na mwisho wa siku nadhani umeona sura yake hapo kwamba ni yule, na mwisho wa siku aliamua kujifyatua mwenyewe.
Kwa hiyo akili yako yote iko kwenye vilengeo. Kidole chenyewe kitaenda taratibu. Mpaka itafika risasi itatoka. Lakini usiseme napiga napiga sawa nimeshalenga napiga piga. Lazima utatumia nguvu.
Like video, subscribe, twende pamoja.